Wakati nchi ya Tanzania ikiendelea kufanya vizuri katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kwa usalama na kupunguza ajali za barabarani, serikali imesema inaendelea kuweka mikakati ya kudhibiti ajali hizo. Akizungumza wakati wa kikao cha wadau wa nchi mbalimbali barani Afrika na nje ya bara hilo, Naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini amesema serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti kukabili ajali za barabarani.
Usalama barabarani, jeshi la polisi wako hapa, lakini na wadau wengine mchanganyiko, sababu ajali nyingine ukiacha matatizo ya kibinadamu ya yule dereva mwenyewe, lakini kuna matatizo ya vyombo, labda ubovu, uchakavu, breakdown zinatokea, lakini mengine ni ya wadau mbalimbali. Kuna mashimo barabarani, ndio maana mnaona TARURA hapa wanasimamia barabara, TANROADS, ili changamoto zinazotokana na miundombinu waweze kujua kwamba zinasababisha ajali na kwa hiyo warekebishe kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa mara kwa mara. Lakini vingine ni vyombo vya usimamizi kama jeshi la polisi, mmeona wapo hapa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo bila shaka tutapata fursa ya Watanzania kujifunza mengi kutoka mataifa mengine, lakini kujifunza kutokana na uzoefu wa nchi nyingine na kujifunza kutokana na wao kwa wao, ili yale mafunzo takayapata wayatumie kwenye utekelezaji wa shughuli zao za kila siku. Madhila au vifo vitokanavyo na ajali za barabarani vipo. Takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mfano zinaonyesha mwaka 2018 tulikuwa na vifo zaidi ya 16,000 vilivyotokana na ajali za barabarani kwa Tanzania pekee.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Ramadhani Ng'anzi amesema nchi ya Tanzania inaendelea kujifunza kutoka nchi zinazofanya vizuri katika usalama barabarani ikiwemo Rwanda.
Takwimu sasa hivi za Afrika nzima hatuna, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zina ajali nyingi za barabarani. Ina maana tunafanya vizuri. Kuna baadhi ya nchi wanaendelea vizuri zaidi kama Rwanda, lakini na sisi kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki, yani ile jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina nchi zaidi ya 7, sisi hatukosi kuwa kati ya nchi tatu ambazo ziko vizuri.
Wadau mbalimbali walioshiriki kikao hicho wamesema ushirikishwaji wao utasaidia kujenga ushirikiano wa karibu katika kuhimiza kuzingatia sheria za usalama barabarani na kudhibiti ajali.
Kwanza tunataka tubadilishane uzoefu kwa wahandisi wa hapa kwetu na wahandisi wa kutoka hizo nchi ambazo tayari zimeshaendelea kwenye issue ya usalama barabarani. Jeshi la polisi wa hapa kwetu na hizo nchi ambazo tayari zimeshaendelea usalama barabarani. Lengo nataka tupate kwamba sisi kwetu hapa tunapungukiwa nini, aidha ni kwenye wajenzi au wasanifu wa barabara au usimamizi wa sheria.
Na ndio maana leo tuko hapa kushirikiana na wadau wenzetu wa sekta ya barabara kuendelea kusisitiza namna gani barabara zetu zitaendelea kuzingatia usalama, alama za barabarani na ili kulinda watumiaji wa barabara kwa ujumla.
Sisi tunategemea wale wataalamu kutoka nchi za nje watatuongezea mchango, kwa sababu kuna nchi mbalimbali ambazo zimekuwa very advanced, ziko mbali zaidi katika masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo na sisi kama wahusika au kama washiriki wa hii semina tutapata utaalamu wa nchi zingine.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Florian Godwin wa EATV.